Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwaminifu, uaminifu ndilo vazi lako. Tunakubariki Baba, Baba yetu uliye mwema, uliyetuumba kwa sura na mfano wako. Tazama asubuhi ya leo Mungu, tumekuja hemani mwako kujihudhurisha mbele zako Baba. Tumekimbilia kwako katika mwezi wa makimbilio. Hatuwezi mtakatifu bila wewe. Tukitumia akili zetu Baba tutaibika, lakini kwako hakuna aibu. Maana kwa upendo wako ulimtoa mwanao wa pekee akafa kwa ajili yetu Baba, ili sisi tukombolewe, na kweli tumekombolewa, tumeijua kweli, nayo kweli imetuweka huru. Asubuhi ya leo naibariki siku nzuri ambayo tangu nizaliwe sijawahi kuiona maishani mwangu. Ninakutukuza Mungu kwa siku uliyoipanga wewe. Asante kwa ajili ya ujio wa watu watoto wako hawa. Maana tazama watoto wako hao wako hemani mwako Baba, wanahitaji mguso wako. Tazama tuko mbele zako watoto wako wa kike na wana wako wa kiume. Tunahitaji utuzumie sawasawa na kusudi lako Baba. Mapenzi yako yatimizwe Mungu mtakatifu. Tutembee katika shauri lako, na shauri lako ndilo litakalosimama. Ninasimama kinyume na kila yule adui aliyekuja kuiba neno ili watoto wako hao wasipokee sawasawa na kusudi lako. Ninamkemea kila mnyama alaye kwa jina la Yesu. Jina kubwa kupita majina yote ni jina la Yesu Kristo. Ninakubariki Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, nikisema asante kwa ajili ya kutupa mtu sahihi aliyejitoa sadaka Baba. Ulimwona kutoka mbali akatii. Asubuhi ya leo ninamweka mikononi mwako mtu wa Mungu Mwemezi. Umlinde, umtunze Baba. Bariki huduma yake, uwalinde watoto wake wa kimwili na wa kiroho Baba. Bariki njia zake, bariki mapito yake, maana amejitoa sadaka. Ulimtuma kwa wana wa Kahama na akatii, na kila anayekubali na kutii lazima ale mema. Mungu, ninaamini iko siku taji yake ataikuta mbinguni. Baba, tunakubariki kwa ajili ya siku hii takatifu, tunaiweka mikononi mwako. Ninaitoa wakifu na mimi najitoa wakifu mbele zako Baba, unitumie upendavyo, maana mimi ni mtoto tu, ninyenyekee siku zote na kukutumikia wewe Mungu unayeishi milele yote. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu kurudie. Kila mwenye uhai aseme amina. Tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu, wana wa Mungu. Karibuni katika ibada takatifu iliyoandaliwa na Mungu. Ni ibada ya watoto, lakini ni rasmi kwa ajili ya Mungu. Tumekuja kujifunza neno, hatujaja kusema maneno. Liko neno atalisema mtu wa Mungu, na watoto hawatarudi kama walivyokuja. Mtu wa Mungu, karibu baba, na Mungu akutumie.
Watoto wazuri, mbona hawa wasemi? Watoto, mmekunywa chai? Wengine hawajanywa. Hamjanywa eh? Wangapi hawajanywa? Wanyoshe mikono. Waliokunywa? Mama zenu wana akili hao. Haleluya. Watoto jamani, wazazi hawajanywa chai. Wamewahi kuja eti? Wamewahi kuja kanisani eti? Muwe mnawahi ninyi wenyewe mnapika, sawa eh? Niliwafundisha kufanyaje? Mmoja asimame aniambie. Njoo basi mmoja aonyeshe jinsi ya kufanya. Na leo nataka shuhuda, kabla sijaanza kufundisha, nataka mshuhudie mambo ambayo Yesu amefanya, sawa? Nilifundisha nini wewe?
Piga magoti.
Unapiga tu bila sababu.
Pana.
Fanyaje?
Ukitaka kumsalimia mzazi unapiga magoti, mzazi akikuagiza kitu unapiga magoti.
Kikuita unaitikaje?
Abe
Abe nani?
mama,
Baba je?
abe
Onyesha kama unavyofanya nyumbani.
abe baba, abe mama.
Haleluya. Mmeona tulivyowafundisha eh? Maana watoto walikuwa wanafanana kama miti iliyojenga nyumba za nyasi. Wamesimama hawataki kuvunjika, kukunjika. Sawa eh? Muwe mnapiga mnaamkia, ukiitwa unaitika be. Wa kiume anaitikaje? Nam nani? Nam baba, nam mama. Unapiga magoti, hakuna mwanaume mbele ya mzazi. Sawa sawa eh? Muone huyo alivyokaa. Ndivyo unavyokaaga nyumbani hivyo. Kwa hiyo unanifanyia mimi eti. Haya, wangapi wanataka kushuhudia hapa kabla sijaanza kusoma neno? Njoo wewe na mwingine. Haya, na wewe. Na wewe. Wangapi hao? Watatu. Na wewe unataka kushuhudia? Watatu tu. Wengine wanne nataka na wewe. Ngoja msikilize shuhuda kidogo za watoto, mambo ambayo Yesu amefanya.
Yesu asifiwe. Shalom, shalom.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Shalom kanisa. Kwa majina yangu naitwa Happiness John. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Mimi nilikuwa nikitumikishwa kichawi, lakini Mungu ameniokoa na kila roho za giza. Nilikuwa nikitumikishwa kichawi, nilikuwa naenda naambiwa niende barabarani kasababisha ajali, nilikuwa nikila nyama za watu, nilikuwa nikinywa damu za watu, lakini Mungu ameniokoa na kila ngome zote za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu zote za kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Queen. Nilikuwa nikilala na
Wewe jina si nilikubadilisha hilo. Nilikuita jina gani?
Wholeness,
Eh?
wholeness,
Nani?
wholeness,
Roses.
wholeness.
Holiness. Sasa mbona hilo jina ulitaki? Haya, ongea basi, toa ushuhuda.
Nilikuwa nikilala nasikia babangu.
Sema jina lako.
Kwa majina naitwa Wholeness
Holiness nani?
Wilson.
Aha.
Nilikuwa nikilala nasikia nanili sauti inaniita nije kwa nyumba ya kichawi, mimi nakunywa damu za watu.
Na wewe ulikuwa unakunywaga? Baba ndiye anakuita mkanywe. Baba yako yule. Hebu sema basi vizuri ili watu waelewe. Eleza vizuri, eleza vizuri.
Nilikuwa nikilala nasikia sauti inaniita babangu nije niende nikanywe damu za watu.
Huyu anayekuita nani sasa?
Baba
Baba yake ndiye alikuwa anamuita wakanywe damu za watu. Kabisa. Ukawa unamsikia kabisa. Anakuitaje?
ananiita Queen.
Anakuita Anakuita Queen, twende tukanywe damu.
Queen.
Mnaenda kunywea wapi?
Kuna nyumba hivi moja ilikuwa imebomoka.
Ongea vizuri basi.
Kuna nyumba hivi moja ilikuwa imebomoka, alafu nikifika hapo nakuwa ninabadilishwa, nakuwa mchawi.
Sikiliza maneno hayo. Anapoitwa na baba yake, anaenda kwenye nyumba iliyobomoka, alafu anabadilishwa, anakuwa mchawi. Ehe.
Nikifika nakuta baba anaanza kunanili, anachinja watu, anaanza kuweka damu kwenye vitu,
Baba yako anachinja damu, anakunywa damu za watu. Ehe.
lakini sasa hivi sioti ndoto.
Wote tena hizo ndoto na kukojoa kitandani kumeisha. Ongea sasa, nilikuwa nakojoa, sema hivyo. Ulikuwa ukojoi, unakojoa.
Nakojoa sasa hivi nimeacha.
Umeacha kabisa, umepona eti?
Ndio.
Piga makofi sasa, mpigie makofi. Holiness amepona kukojoa kitandani na ndoto mbaya za kupelekwa kwenye nguvu za giza, kutumikishwa. Amina. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Naomi Alex. Namshukuru Mungu, siku moja nilikuwa nimelala, ninaota hivi nilikuwaga nachimba makaburi ya baba na mama. Namshukuru Mungu, sasa hivi sioti hizo ndoto, naota ndoto nzuri. Namshukuru Mungu, asante.
Amina. Subiri, subiri, subiri. Hebu mpe tena maiki. Mpe maiki. Ulikuwa unachimba makaburi. Unawachimbia baba zako na mama zako. Wapi?
Nilikuwa nachimba kwenye kipo kichaka. Nilikuwa nachimba kwenye kipo kichaka, kuna limti likubwa la muembe. Nikichimba zinamwagika damu. Nitakapochimba naitwa Naomi, njoo. Wananiita, nanywesha damu. Wananiambia usipochimba makaburi ya babako na mama yako hautaishi. Wakanichimbisha kaburi. Sasa hivi namshukuru Mungu, sioti hizo ndoto, naota ndoto nzuri.
Na shuleni ulikuwa unakuwa wangapi?
Nilikuwaga 100 na ngapi?
100 na ngapi? Sasa kama unachimbishwa usiku makaburi, utakwenda darasani utaweza kufanya chochote? Sasa hivi utashinda, sawa sawa?
Ndio.
Utaanza kufanya vizuri. Ehe. Tena
Mwalimu alikuwaga anafundisha sioni.
alikuwa anafundisha aoni, sasa hivi unaona, umeanza kuona na kuelewa darasani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Ehe. Wazazi wako wapi?
Wako nyumbani, nimemwacha mama.
Baba
Baba ameenda kazini.
alikuwa anajua hayo mambo yanayoendelea?
Hapana, nilikuwa namwambia asubuhi.
Ulikuwa unamwambia asubuhi yale yanayokutokea.
Ndio.
Na akakufanyaje?
Akaanza kuniombea.
Akakuombea, ila ukupona mpaka ulipokuja hapa ndio umepona.
Nilipona. Ndio.
Haya, sawa.
Kwa majina naitwa Jennifer. Kwa majina naitwa Jennifer.
Jennifer, umefanyaje? Sogea hivi kwenye kamera. Kwa majina anaitwa Jennifer.
Nilikuwa naota ndoto mbaya,
Wewe ndoto za nini mama?
nije nikachinjwe
Ukachimbe nini?
huko hivi,
Wapi unapajua?
huko hivi mbali
Ukawa unaenda huko usiku. Unaenda na nani?
peke yangu.
Peke yako wewe? Huogopi? Ulikuwa unaenda na jembe? Sasa ulikuwa unachimba nini? Dawa? Na ongea sasa, ulikuwa unachimba nini?
Dawa
Ya nani?
ya kwangu.
Wewe unajitafutia dawa, si ndio? Ulikuwa unaumwa. Haya mtoto. Haya, amepona kuota ndoto za kuchimba dawa. Haya, Jennifer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Edina Rogers. Napenda kumshukuru Mungu nimepona, nilikuwa nadondoka. Yaani kuna siku nilikuwa nimetoka shule nikadondoka. Mama ananiita nipo kimya, mama ananiita nipo kimya. Mdogo wangu naye anapiga geti. Mama anamwambia kaa kimya. Mimi tu mle ndani nimedondoka. Mama akaja akanyanyua nikatoka mle, akaniombea, akampigia mchungaji, mchungaji akaniwekea mkono, mpaka leo nimepona. Napenda kumshukuru Mungu.
Amina. Umesema unaitwa
Edina Rogers.
na macho sasa hivi amepona eh?
Ndio.
Unaona? Haya. Edina Rogers amepona kudondoka. Amen. Mpe Bwana makofi. Kwa nini watoto wanaingizwa kwenye mambo ya uchawi na ushirikina? Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini adui kazi yake ni kuiba kile kilichoko ndani ya moyo wa mtoto. Juzi tulipokuwa tunajifunza tulisema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa moyo umefungwa ndani ya moyo wa nani? Na huo ujinga ni nani anayeuleta? Ni Ibilisi. Anapanda mbegu mbaya ya uharibifu ili ukikua uchanganyikiwe, ukikua usiwe mtu wa maana. Na ndio maana mnapokuja kanisani lazima mtulie, msikilize maneno ya Mungu. Walimu wakiwafundisha msikilize kile mnachofundishwa, mkionywa msikilize maonyo ya wazazi. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 20 anasema ninyi mstari wa 20, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Wangapi ambao sio watii kwa wazazi wao? Mtasema mnatii, lakini mnapotumwa wakati mwingine mnakuwa mnafanya vitu vingine vingine. Unakuwa kwenye michezo, hamtaki kusikia wazazi wanapofundisha. Darasani ukienda shuleni unafanya michezo, hautaki kumsikia mwalimu. Angalia huyu mimi nafundisha, yeye anaongea na Queen. Na wote walikuwa na tabia moja. Umeona roho hizo ziwatoke, sawa? Mmesema sasa hivi mmepona, lakini bado mnafanya utukutu, si ndio? Naona kula nini hicho? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima moyo watii kwa wazazi, watii kwa walimu, watii kwa watu wote. Sawa sawa, eh? Mtakuwa watii. Mkiwa watukutu au wakorofi, shetani atapanda maroho mabaya, mandoto mabaya. Mtakuwa mnakojoa vitandani kwa sababu hamtaki kutii, kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu litawasaidia kuondoa ujinga kwenye mioyo yenu. Kaa vizuri wewe. Ndivyo na kwenu unakaaga hivyo. Sasa kwani unakaa hivyo? Unakuwaga wangapi darasani?
Eh?
Unakuwa wangapi darasani?
Wanne.
Wewe wanne. Wewe.
Eh.
Somo gani hilo?
Eh?
Somo gani?
Darasa.
Eh? Eh? Eh?
Daftari la baba.
Hivi kweli humu kuna kitu humu? Mmesikia?
Anakuwa wangapi somo la daftari? Mliwahi kulisikia hilo? Amekuwa wanne kwenye somo la daftari. Eti somo la nini?
Daftari la Baboma.
Eh?
La daftari la Baboma.
Daftari la boma boma. Mliwahi kulisikia hilo somo? Inaitwaje hilo daftari? Amesema daftari lenye maboma boma. Kwa hiyo ajue hata somo lenyewe. Ni somo gani hilo? Usimwambie. Somo gani hilo?
Sijui.
Ajui, amekuwa wanne. Anakuwa wanne katikati ya wajinga. Hajui hata, anajua daftari lenye maboma maboma. Uko darasa la ngapi?
La kwanza.
Uko darasa la kwanza. Shule gani?
Nyanga.
Uko Nyanga pale. Kumbe unawapepeta. Unakuwa wanne. Hesabu unakuwa wangapi?
Hesabu.
Hisabati unakuwa wangapi?
Hisabati nakuwa wa mwisho.
Wa mwisho. Anakuwa wanne lakini hisabati anakuwa wa mwisho. Kwa kweli kuna wajinga wengi. Unaitwa nani?
Samsoni.
Samsoni aliyemuua gorila, aliyepigwa na gorila na Delila. Haleluya. Sikiliza, kuna shida kidogo hata kwenye watoto wa jinsi hii. Umeona eh? Hajui anachokifanya darasani, yuko darasani lakini ni picha tu. Sasa kuanzia leo nitakuombea, sawa? Baba yako anaitwa nani?
Baba Daudi.
Daudi wa wapi? Anakaa wapi Daudi?
Nyanga.
Anakaa Nyanga. Daudi anakuwa mtu wa nne, somo la hisabati anakuwa wa mwisho. Umeona eh? Eti watoto mnaona eh? Kuna kitu humu. Tutaweka vitu sawa sawa eh? Wale waliokuwa na sahau wamepona? Umeshaacha kusahau. Anatumwa chumvi analeta kiberiti. Wengine wanaenda kuleta mkaa. Katumwa unga anaenda kununua mkaa. Mtakula mkaa nyumbani. Unaitwa nani umesema?
Samsoni.
Samsoni. Samsoni yuko Nyahanga darasa la kwanza, anakuwa wa nne, hisabati anakuwa wa mwisho. Anasema hivi, ana daftari maboma. Hajui hata somo. Haya. Basi nimekusikia Samsoni. Na wewe? Sylvester, unakaa wapi?
Nyanga.
Na wewe unakaa Nyanga. Kwa hiyo mnakaa wa Nyanga Nyanga hapa. Uko darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. We somo gani unapenda?
Hisabati.
Hisabati. Umepata ngapi safari hii? 10. Kumbe anapenda hisabati lakini amepata max 10. Na Kiingereza? Utaki.
Watano.
Kiswahili?
Wa sita. Kwa kwanza.
Kiswahili unakuwa wa kwanza. Na umepata max ngapi?
Max 5.
Amekuwa wa kwanza amepata max 5. 3, 5.
5.
3. Umeona shule zilivyo? Hivi hapa ukisema nimepeleka mtoto shule anapata max 3 na anakuwa wa kwanza, hiyo ni shule au? Sylvester, wewe nyumbani baba yako na mama yako wanakaa pamoja?
Hamna.
Baba anakaa mbali na mama anakaa
mbali.
Kwa hiyo baba anakaa wapi?
Alienda Bukoba.
Baba yako alienda Bukoba, mama anakaa Nyahanga. Kwa hiyo baba anafanya kazi gani?
Anauza nguo.
Anauza nguo. Kwa hiyo aliwakimbia.
Mimi sijui.
Kwa hiyo hata baba hujui alipo sasa, yuko Bukoba na hujui anafanya nini.
Hajui.
Anayekutunza ni mama. Mmeona eh? Baba hayupo, anakaa na mama na hajui baba yake anafanya nini. Kwa hiyo kuna shida kidogo ya mahusiano kati ya baba na mama yanayoharibu watoto. Na hao watoto wanaharibikiwa kwa sababu wamekosa malezi ya baba na malezi ya mama. Ukishakuwa na mama peke yake au ukawa na baba peke yake, lakini mtoto lazima aharibikiwe kisaikolojia. Kwa hiyo watoto wanatakiwa walelewe na baba na mama pamoja. Umeona shida iliyoko ndani ya watoto wanayoyaona maisha, wanashindwa namna ya kupata zile huduma za muhimu, na unaweza ukawapiga au ukawalaumu, lakini shida iko kwa wazazi. Shida iko kwa nini? Kwa wazazi. Wazazi hatuwalei vizuri watoto hawa. Hawa ni watoto wazuri, lakini wanakosa malezi. Wewe mbona unalia sasa? Samson, mbona unalia? Eh?
Li.
Sasa mbona machozi yanatoka? Umekuwaje? Eh?
Du.
Eh?
Dui.
Hajui kwa nini analia. Saizi analia. Eti Sylvester, nani Sylvester, unamuona mwenzio analia. Alia analia.
Analia.
Kwa nini sasa analia Samson? Jamani Samson. Wewe unampigia nini kaka yako? Njoo hapa, njoo, njoo. Njoo hapa. Njoo wote wawili mnaogombana hapa. Njoo huku. Hautaki? Fanya haraka, fanya haraka. Haya. Usilie Samson, sawa? Nitakuombea utakuwa na akili darasani, sawa? Sema ndio.
Ndio.
Haya, usilie mwanangu. Njoo na nyinyi mnaopigana huko. Fanya haraka basi. Fanya haraka. Mtu na kaka yake na mdogo wake. Ni mdogo wako huyu? Sogea. Geuka uangalie huko. Sogea huko. Unaitwa nani?
Huh?
Simama huku. Mbona mnazubazuba?
Naitwa James. Naitwa James Tito.
Wa wapi?
Huh?
Wa wapi?
Kule nyumbani kwetu.
Wapi?
Huh?
Wapi nyumbani kwenu?
Kule.
Upajui?
Huh?
Upajui? Nyumbani kwenu wapi?
Kule hivi.
Eti kwenu wapi?
Kitwana.
Hajui anakoishi kule hivi. James Tito na
Joshua.
wewe unaitwa Joshua Tito. Huyu anaitwa nani? James Tito. Kwa hiyo mnatoka Kitwana. Wewe sema basi. Una tatizo gani? Ongea basi vizuri. Ongea, nimekuja nikusaidie, ndio nimekuja sasa ueleze matatizo yako ulionayo. Sema. Ndio mara yako ya kwanza? Ni mara yako ya kwanza? Ah, ni mgeni. Wewe ni mgeni.
Hamna.
Sasa mbona hutaki kusema? Nimekuuliza una matatizo gani? Eti kaka yako ana matatizo gani? Wewe ndio unajua kueleza. Sema.
Mimi sijui.
James. Wewe ya kwako?
Hmm?
Wewe una matatizo gani? Angalia sasa, ni kama sanamu vile. Hivi nyinyi mnaona kuna watu hapa? Eti mnaona? Yaani haelewi chochote, yani yuko hapa, haelewi chochote. Bora amefahamu anaishi Kitwana, huyu hajui hata anakoishi. Namuuliza ana matatizo gani, hajui. Wewe unakojoa kitandani? Aha. Umeona?
Anakojoa kitandani. Na wewe? Wewe unakojoaga? Anakojoaga Joshua. Joshua ndiye anakojoa kitandani. Ah, kumbe unajua anavyokojoaga. Uliwahi kumshtaki kwa mama kwamba anakojoa? Hujawahi kumshtaki?
Namshtaki.
Unamshtakiga? Hujawahi kumshtaki?
Namshtaki.
Ah, kwa mama wakamchapa?
Eh?
Walimchapa? Sema ndio.
Ndio.
We Joshua, kwa nini unakojoa kitandani? We si nili siku ile hakuwepo huyu. Ulikuwepo wakati naombea vikojozi?
Hamna.
Haukuwepo? Leo ndio umekuja. Aha, basi nitakuombea. Mbona kikojozi hajui chochote. Umeelewa? Wangapi bado wanakojoa vitandani? Wanyoshe mkono. Vikojozi wanyoshe mkono. Usione aibu, tutakuombea, sawa eh? Haya, nenda mkakae. Mmeona eh? Mmeona matatizo yaliyomo kwa watoto? Watoto wana matatizo mengi, na ukija kuangalia hapo, baba na mama hawako vizuri, ni kupigana ngumi tu watoto mpaka wanachanganyikiwa. Wangapi wazazi wao wanapigana? Wanaopigana ngumi nyumbani, mnyoshe mkono, tutawaombea. Yaani wewe usimame, tutamuombea baba yako. Ai, wewe ya kwako tunaijua hiyo, hata wewe hata usiposema. Na wewe wanaopigana nyumbani, wazazi wanapigana. Na wewe baba yako na mama wanapiganaga? Jamani. Na wewe hata John anampigaga mama yako. Jamani. Umeona eh? Tutajua vitu vingi. Tunawaona humu kanisani wako kabisa mtu na mke wake, lakini wametwangana mangumi. Na wewe baba yako na mama yako wanapigana. Kuna kazi. Sasa tunafanyaje? Kwa mfano nyie wazazi, tunawafanyaje hao watoto ambao hata kichwani hamna kitu, hawaelewi, tuwafanyeje? Mtasimama kwa niaba ya wazazi eh? Nyie ambao mna wazazi wanapigana, tutawaombea, sawa? Na wewe ambaye baba amekutoroka, tutakuombea, sawa? Tuombea baba yako na mama yako. Cheki huyu naye. Wewe unaturoga eti? Takuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, wewe hujajua kuongea? We hujajua kuongea? Anacheka tu, kusikia anasikia. Salimia. Salimia. Salimia mama. Eh? Salimia. Salimie basi. Ongea. Sema shikamoo. Anafurahi kabisa. Ila kuongea sasa bado. Utaongea sawa? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto wanahitaji kuombewa sana, si ndio? Na mara nyingi kwa sababu ya maisha mnayoyaishi ndio yanayochangia kuharibu akili zenu na fahamu. Amen. Na wengine hawajanywa chai, hawajanywa uji, wengine wamelala njaa. Nani amelala njaa jana? Umeona? Umeona watoto wamelala njaa kabisa. Alafu aje darasani asome ataelewa. Umeona matatizo yenu mlionayo? Eh? Tunaomba Mungu atusaidie tupate hela tuwe tunawagawia hata unga. Sawa sawa? Na mchele tunawapa mpeleke nyumbani. Wewe umelala njaa? Umekula eh? Ulikula ugali na nini? Umekula nini? Umesahau. Wali na maharage tu bila chai. Na maharage yenyewe hayajaungwa. Mungu wangu, ili kanisa sisi tutafika. Mama mwenyekiti, mjitahidi mtafute hela tuanze kuwasaidia hawa watoto.
Na bora umekuja usimamie hili tujue namna ya kuwasaidia hao watoto. Tunaweza tukawa tunafanya vitu vikubwa, lakini hawa tunawaacha, tutawapoteza. Na hao wanaopigana tumewaona, tutawaita wazazi wote wanaopigana. Na wakati mwingine wanasimama kanisani wanaimba, lakini wanapigana na baba zao na mama zao. Eti na wewe baba yako anapigana? Haleluya. Haya, mtoto amelala njaa kama huyo hapo. Aliyelala njaa yuko wapi? Kwa nini mlilala njaa? Niambie. Niambie mwanangu. Simama basi. Kwa nini ulilala njaa?
Nilikuwa na usingizi.
Ah, we kumbe chakula mimi nilikuwa silalagi njaa. Yaani nikisinzia na karibia mahali wanakopakulia chakula. Wakipakua tu mimi macho tayari. Uwe unakaribia pale. Yaani mo wajanja, usiende kulala kitandani, unalala pale pale wanakopakuliaga chakula, sawa? Kale ka harufu tu kakitoka umeshaamka, sawa? Umesikia?
Ndio.
Haya. Aliyelala njaa kwa sababu hakukuwepo chakula nyumbani. Wale ambao wamelala njaa nyumbani hapakuwepo na chakula. Ni wewe Sylvester? Nyumbani hakukuwepo na chakula kabisa. Kabisa. Hakukuwepo unga wala mchele. Kwa hiyo umelala njaa. Mama yuko wapi? Mama anaumwa. Anaumwa nini?
Sijui.
Amelala siku ngapi?
Anaendaga tu kwa mama mdogo.
Anaendaga kwa mama yako. Njoo sasa. Ehe. Sema tu ndio nataka nijue. Ehe. Eleza basi. Mama anaumwa nini?
Sijajua.
Hujajua, ni muda mrefu. Na naabudia hapa.
Hamna.
Hasali hapa. Aha. Kwa hivyo anaenda kutafuta msaada kwa mama mdogo.
Hamna.
Kwa hiyo hivyo hivyo analala hivyo hivyo, anaumwa hivyo hivyo, na hujui hata anachoumwa. Wewe ndio mara yako ya kwanza kuja?
Hamna.
Unakujaga hapa Sunday school? Jumapili unakujaga?
So Sunday school.
Eh?
Leo ndo nimekuja Sunday school.
Ah, leo ndio mara yake ya kwanza kuja Sunday school. Na wewe?
Eh?
Unakujaga hapa?
Eh.
Sema ndio.
Ndio.
Unakujaga na wazazi?
Eh.
Haya, utanionyesha mzazi wako kesho, sawa? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto wana shida nyingi ambazo wao hawawezi kuzitatua. Hata kama tutawaombea wao, bado wazazi wanahitaji kuombewa. Umenisikia eh? Tutakapowaombea watoto tutawaombea na wazazi wao, sawa sawa eh? Na wale wazazi wanaopigana wale watoto mtaniona, sawa eh? Ili tuwaambie wazazi wenu waache kupiga. Wanapigana alafu wanawaharibia nyie akili zenu, sawa eh? Wanapigana kabisa. Bi baba lako sitamuua yule mama. Eh. Haleluya. Sasa tusimame tukaombe. Wewe kwani unampiga? Nani anakupiga? Kwa nini mnafinyana? Simama sasa. Simama na kuvaa vieleni na mikufu. Nani anakuvalisha hayo? Na wewe shusha hayo mablanketi yako. Mko tayari muombee wazazi ili wawe wanapata pesa, wanawalisha, mnakula mnashiba, wanawanunulia nguo, mwe mnavaa, na Jumapili mnatinga mavazi mazuri. Sawa sawa eh? Muombee wazazi waache kulewa pombe, kugombana, kupigana, matusi mbele za watoto. Ninyi ndio muombee wazazi.
Na ukilala jioni, ukienda kulala, muombee baba yako na mama, waombee ili Mungu awape afya. Sawa eh? Waweze kufanya kazi, wapate mafanikio, wajenge nyumba, mlale kwenye nyumba nzuri, sawa sawa eh? Na mlalie vitanda. Wangapi ambao wanalala chini? Wanaolala chini kabisa, hawana kitanda. Mnalala kwenye godoro, kwenye mkeka? Kwenye mkeka wewe? Kwenye mkeka? Ah, wewe?
Chini.
Bila godoro. Mama yuko, baba yuko wapi?
Yuko kazini.
Eh?
Yuko kazini.
Kwa hiyo hebu shusha mikono. Kwa hiyo baba yuko kazini, hawezi kununua godoro, mnalala chini kabisa. Na wewe unalala chini. Chini kabisa.
Nalalia gunia.
Unalalia nini?
Gunia.
Mmeona matatizo hayo? Uje upate mtoto aende shule afanikiwe kweli. Wengine wanaolala chini, mikojo hapo ni kujikojolea. Na wewe unalala chini kwenye godoro. Naye alali kwenye godoro rafiki yako. Na ulali kwenye godoro.
Ndio.
Unalalia nini?
Mfuko.
Gunia, mfuko. Umeona wana wa Mungu, tuna shida. Hata kama utamuombea mtoto, lakini wazazi ndio wenye matatizo. Haya matatizo yaliyomo kwa watoto sio watoto, ni wazazi. Sasa mtoto wako unamlaza chini kwenye mfuko, kwenye gunia, unamlaza njaa, atakuwa na akili darasani? Ndio maana wanaota wanaenda kuchimba makaburi, wanaota wanakunywa damu, wanaishi maisha ya ajabu sana. Maisha ya ajabu sana. Haleluya. Mama mwenyekiti, una neno la kusema? Njoo kabla hatujaomba. Kama una neno njoo useme. Wewe si ndio ulikuwa unasema uje uone useme? Wewe ndio utakayewaambia wakina mama. Mimi nitaongea na wakina baba. Naona analia godoro. Eh? Kwenye kitanda kabisa.
Watoto, tuongeze sauti ya ushindi. Watoto, amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watoto. Ni kweli tangu ibada hii ianze ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria ibada ya watoto. Niwaombe radhi watoto. Kwanza nimehuzunika sana kutokana na changamoto kubwa mnazozipitia kama watoto. Nimegundua tatizo kubwa sio watoto, tatizo kubwa ni wazazi. Nimehuzunika sana kuona watoto wanalala bila kula, kuona watoto wana changamoto za wazazi, wazazi kugombana. Nimehuzunika sana, lakini basi kwa kuwa siku ya leo nimepata nafasi, yote niliyoyasikia kutoka kwenu watoto nitayafanyia kazi. Mungu awabariki sana watoto. Amen. Karibu mtu.
Haleluya. Tutawaombea wazazi wenu na nyie muwaombee wazazi. Si mmeshajifunza namna ya kuombea wazazi?
Kwa hiyo mtaanza kuombea wazazi, tutaombea wazazi, alafu nitawaombea na ninyi wote wanaosahau, wanaojikojolea, wanaolala kwenye mifuko, wanaoshinda njaa, ambao hata hawaelewi chochote. Hao watoto ni lazima tuwaombee sana, tuwaombee sana, maana tusipoombea watoto adui atawachukua, atawafanya kuwa mateka, baadaye watakuja kuwa watumishi wa shetani. Wangapi wanataka kuwa watumishi wa shetani? Yuko aliyenyosha mkono? Wangapi wanataka kuwa watumishi wa Yesu? Kumbe mnampenda Yesu. Wangapi wanataka kuwa watumishi wa shetani? Shetani ana sura mbaya, mwizi, muuaji, mkabaji, mnyang'anyi, mharibifu. Kwa hiyo hamtaki huyo. Leo tuwaombee wazazi wenu, shetani asiwaibie akili na ufahamu ili waweze kuwakumbuka watoto. Sawa eh? Nyie mnaolala kwenye mifuko, tutawaombea wazazi wapate akili. Na hilo jambo tu utanionyesha mzazi wako, sawa? Yumo humu kanisani. Umeona wazazi wako kanisani, watoto wanalalia gunia, wanalalia mifuko. Mungu atusaidie tupate hata hela za kununua vigodoro vile vidogo tuwape, walale kwenye magodoro. Sawa sawa eh? Inahuzunisha sana. Wewe mbona unataka kulia? Una jambo lako? Niambie basi. Niambie basi. Niambie basi. Eh? Inuka sasa. Macho yanauma. Yanaumaje?
Nakuwa nikiangalia sana nauma.
Nitakuombea sawa? Haya, tusimame basi twende tukaombea wazazi. Na nyie mtaja baba yako, taja mama yako, taja mlezi wako. Si mnawajua wazazi wenu? Kila mtu amtaje baba yake na mama yake na mlezi anayemlea, ili wasishikwe na roho za ibilisi, za shetani, za kuwapofusha, kuwafanya wawe wajinga, wasahau wajibu wao. Sawa eh? Haya. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo mimi kama mtoto ninamleta baba yangu na mama yangu. Mtaje jina yako, taja jina la baba yako, taja jina la mama yako. Namleta mama yangu na baba yangu mbele za kiti chako cha rehema. Ninaomba rehema na huruma za Bwana ziwe juu yake, aweze kukumbuka wajibu wake kama baba na mama, kama mzazi. Na mimi nimefundishwa kuwatii wazazi, kuwaheshimu wazazi. Na mimi leo siwashtaki, lakini ninaomba rehema na ninaomba msamaha kwa yale walioyakosea, kutusahau sisi watoto wao, kuacha kututunza, kutulea vizuri, kutupa chakula kizuri, kutupa malazi mazuri, kutupa elimu nzuri. Baba wa rehema, ninaomba warehemu. Asubuhi ya leo namuinua baba, namuinua mama, na wainua walezi waweze kupata nguvu na uweza, ili wapate pesa kwa ajili ya matunzo na kwa ajili ya mahitaji ya lazima katika maisha yangu. Baba, ninakusihi wanilee katika njia ipasayo, ili nikikua nisije nikaiacha, sawasawa na neno la Mungu. Nawapenda wazazi wangu, nawapenda baba na mama, nawapenda walezi. Ninaomba shetani asije akawakalia wala asije akawatamia kwa jina la Yesu. Roho za shetani zinazowatawala na kuwaongoza ziwaachie kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninaomba, amen. Amen. Naombea wazazi eh? Amina.